A few moments later.
Niwaambieni kitu, mimi ni msanii wenu, sio msanii wao. Na kwa sababu nyinyi ni wengi na mimi ndio msanii wenu, lazima tushinde. Makambako, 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 nawaaminisheni, nawaambieni, mna mtu, mna mchizi, mna msemaji na nusu. Mimi niliamua kuwa upande wenu, sio upande wao. Bahati nzuri siwezi kuwa upande wao kwa sababu mnanipenda to the end, yaani mnanipenda.
A few moments later.
Yes, e bwana, huyu hapa msanii Nay wa Mitego, msanii fulani ambaye anakubalika sana na wananchi huyu. Anakwambia kuna nini nini na anavuta bangi wapo. E bwana, sitaki kutaja hapo, tunajua masuala ya serikali. Sasa huyu Nay wa Mitego, Nay wa Mitego ndio msanii ambaye anakubalika sana na wananchi, na ye mwenyewe anasema kwamba mimi ni msanii wa wananchi, sio msanii eti wa chama, sijui chama cha siasa, chama hichi, chama kile, bali mimi ni msanii tu wa wananchi, napenda sana wananchi. Kuna baadhi ya video zake nimekuwekea hapo mbele. Baada ya hii clip yangu ambayo naongea hapa, nikishamaliza kuna hiyo video ya msanii Nay wa Mitego akizungumza akisema kwamba oh, mimi ni msanii wa wananchi, na anapiga show moja kali na jinsi watu ambavyo wanamkubali. Lakini sijui kwa nini maandamano amekaa kimya hivi, hajatokea huyu msanii ambaye anajulikana kama vile Nay wa Mitego, na mitego yake hii sijui huwa anamtega nani. Yes, e bwana, huyu hapa msanii ambaye anakubalika zaidi na wananchi. E bwana, huyu ndio msanii ambaye hana chama chochote, hayuko Chadema wala hayuko CCM. Msanii fulani ambaye anajulikana kama vile Nay wa Mitego. Nadhani unamfahamu. Yupo na mwenzake anajulikana kama vile Roma Mkatoliki, lakini Roma Mkatoliki bwana, kutokana na vurugu hili la kusemeshana na serikali akaamua aweze kukimbia nchi. Sasa hivi yuko mwendo wa Marekani tu. Lakini msanii Nay wa Mitego ndio ambaye kidume kweli kweli, hajatoroka, hajaenda mahali popote, yupo nchini hapa, lakini kwa sasa ameweza kunyamaza kweli kweli. Sijui ni sababu gani imemfanya akae kimya wakati vijana huku mtaani wanapambana, lakini yeye amekaa kimya, hajazungumza swala lolote tokea maandamano yaweze kuanza haya vijana. Na yeye amekuwa ndio msanii ambaye yuko mstari wa mbele kupigania haki za wananchi, lakini sasa hivi ameweza kunyamaza mno huyu Nay wa Mitego. Wengi wakisema itakuwa Nay wa Mitego pia amehongwa, sijui Nay wa Mitego atakuwa amepewa dola aweze kunyamaza, Nay wa Mitego atakuwa aliweza kuonywa. E bwana, wengi wakidhani ni hivyo, lakini hapa nipo na ushahidi kamili kuonyesha kwamba msanii Nay wa Mitego bado yupo na wananchi, hajaenda popote, hajahongwa popote, hana chama chochote, bali ni yeye ameamua tu kutulia, sababu unajua kuna muda mwingine unaweza kuongea sana alafu ukikamatwa unakuwa sasa uko peke yako, wale watu ulikuwa unawatetea hawakutetei, sasa inabakia kidogo inachosha. Sasa msanii Nay wa Mitego sasa hivi ameamua kutulia, lakini yuko na kuna show yake moja ameifanya hatari hapa. Kuna mambo fulani ameweza kuyazungumza kwa kusema kwamba yeye sio msanii wa serikali ama sio msanii wa siasa, hana chama chochote, bali yeye ni msanii wa wananchi na anazidi kuwapenda wananchi na anatoa burudani kwa ajili ya wananchi na hata pia anapigania haki za wananchi ziweze kufuatiliwa, ziweze kutatuliwa vyema kama vile ambavyo katiba inasema. Bwana, huyo ndio msanii Nay wa Mitego anavyozungumza kuhusiana na swala lake ama kuhusiana na swala hili la vurugu hizi za mtaani ikiwemo maandamano kutokana na uchaguzi huu ambao haukukubalika na wananchi. Sasa msanii Nay wa Mitego kwenye show yake alizungumza mambo mengi tu, wale wengi wakimuita msanii huyu rais wa kitaa, yani rais ni rais lakini mtaani, si eti rais wa nchi nzima, ni rais wa nchi, rais wa haki wa mtaani tu, ambaye anajulikana kama vile Mr 966 Nay wa Mitego.
Huyu hapa bwana, wacha nikuwekee show zake uweze kujionea yale mambo ambayo anayazungumza huyu msanii Nay wa Mitego na vile ambavyo jinsi watu wanamkubali kwenye show kinoma noma. Umbea Media TV azidi kuwa na mimi, like au usahau ku like basi mtazamaji, usahau ku comment pale, usahau ku share na hata pia kushare kwa ndugu jamaa na hata pia marafiki zako ambao pia nao wangependa kuzipata habari kama hizi. E bwana, Nay wa Mitego anazidi kupambana sana na kuwapambania hata pia wananchi wake wa Tanzania. Nay wa Mitego amekuwa mstari wa mbele sana na mfano wa kuigwa. Nay wa Mitego ndio maana halisi ya kuwa msanii ni kioo cha jamii. Mshikaji wake ni Roma, lakini Roma Mkatoliki aliondoka, alitoroka nchi. La sasa unajua mtazamaji, fimbo ya mbali haiui nyoka. Sasa mshikaji wake ambaye angemsaidia ni Roma Mkatoliki, lakini naye Roma alitoroka nchi, na unaambiwa fimbo ya mbali haiwezi kuua nyoka. Eh bwana, ngoja nikuachie video zake hapa uweze kuzidi kuzitazama. Ndio hizi, hebu jionee balaa la huyu msanii ambaye anajulikana kama vile Nay wa Mitego.
Unakataa sita unatoa mimba utaki kuzaa, unakesha baa nyumbani, mke watoto analala njaa. Unakesha baa nyumbani, mke watoto analala njaa. Kando na kuja nazi, unaloga wenzako asipate kazi. Mbona iko wazi, unakesha kwa waganga kupakuta nazi. Kubwa na kondo kidanga, kubwa na kondo kilanga, hata ukienda kwa waganga ukijisema na moja kanga. Asanteni wanangu. Bwana, nataka kuona mizuka mara mbili yake, sio?